Chini, mshtaki wa ndugu zetu.
Ametupwa chini. Sikia, shetani wakati alipotupwa hakuja kulala, alikuja akijua ya kwamba wakati wake ni mchache. Shetani alikuja kazi, shetani alikuja vita, na hiyo vita inaendelea mpaka wa leo, na sio ya makumi, sio ya mapanga, huwezi kuiona wewe, lakini mimi kama mhubiri nimepata ya kwamba Wakristo vita hii imewashida wengi sana. Wametoka kanisani leo, wametoa zaka, wameimba nyimbo, tayari washapigwa na shetani. Lakini nataka nikwambie siri ya moja ya kujua vita hii. Hebu nipe 6:10 kitabu cha Waefeso. Siri ambayo inatolewa na Biblia ndiyo siri ya kipekee ya kupiga shetani vita, hakuna ingine. Soma.
6:10.
Hey.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mushidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu muweze kupata kuzipinga hila za shetani.
mupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Ndio kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali
bali ni juu ya falme na mamlaka,
ni juu ya farume na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi wa pepo wabaya.
katika ulimwengu wa roho.
Sikia, majeshi hawa ambao ni wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vita inaendelea. Na nikakwambia hivi, kwa maana wewe uko katika vita na haujajua hii, wewe ni mtu ambaye hujielewi. Hii watu wengi wanashindwa ni kitu gani. Na nikabea hatu asubuhi, hata watu wengi asubuhi walikuwa wanashangaa hizi vitu ni nini. Wacha nikwambie, kama hii hujui na umeenda kanisani miaka nenda miaka rudi, kazi yako bure tu, gutire kindu ureka, we no kwinogia ngoma kurekeirie tene haro, ulipigwa ulimalizwa, kwa maana haujui jinsi ya kupigana vita, hujui. Wewe unafikiria kupigana vita ni kwenda tu Baba katika jina la Yesu, we chunga. Kupigana vita sio hiyo. Kupigana vita Biblia inasema, hebu teremka tuone.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo lazima ukuwe na silaha zote za Mungu
mupate kuweza kuzishinda
uweze kupata kuzishinda.
siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote
Ndio, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Basi kumbe kama wewe unataka kupigana na shetani lazima uwe kwanza, kitu ya kwanza uwe na silaha ya kwanza, kweli kiunoni, kweli kiunoni. Bila kweli shetani uwezani naye, hakuna haja nikudanganye. Wacha nimuulize Yesu. Yesu, wakati shetani alipoteremshwa, walioweza kushindana na yeye walishinda kwa njia gani? Naomba unisaidie. 12:10 kitabu cha Ufunuo. Unajua kumetolewa wimbo wa ajabu. Wakristo nao wanataka tu wasikie wimbo iseme tu du du du, hata itaje nini, watakatika tu kwa sababu ya mateke mateke, ndio tuko hai. Mateke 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 gani? Biblia kuna mateke gani? Ati kwa sababu ya mateke, ati kwa sababu ya mateke. Wewe unataka wimbo ikiwekwa tu muziki tu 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 tu. Wewe hutaki kujua kile kinafuata ni nini. Wewe unaanza tu tu tu. Sasa kanisa imekuwa kilabu. Watu wanataka mchungaji akifungua kanisa anunue masipika kama haka, alafu awekee watu tu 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 tu, kwa sababu ya mateke mateke ndio tuko hai. Alafu nasikia ati siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima. Alafu nasikia Wakristo tu tu dhitima, aticheza kama unapigwa radi. Mtu akipigwa kama radi anacheza aje?
12:10 Ufunuo.
12:10 wa Yohana.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio. Aha. Ndio. Safi. Twende. Aha. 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 Twende.
Nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
na kwa neno, na kwa neno, neno, neno la ushuhuda wao.
Ati si mateke, si mateke. Ah. Kwa hivyo kama wewe unataka kumshinda shetani, utamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Na ndio naona Yesu alimshinda shetani, lakini si mateke, si mateke. Yesu alimshinda shetani kwa njia gani? 4:10 Mathayo. Soma.
4:10 Mathayo inasema hivi,
Aha. Inasemaje?
inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia, wewe shetani enda.
kwa maana imeandikwa,
Ehe. Kumbe Yesu alimshinda shetani
imeandikwa, andiko
kwa andiko, imeandikwa neno. Ukitaka kumshinda shetani neno, si mateke. Ukimshinda shetani kwa neno. Lakini saa hii Wakristo wamekataa neno, wamekubali nyimbo. Nyimbo kanisani zimejaa, lakini kusoma Biblia hakuna. Mchungaji anahubiria Wakristo andiko moja kuanzia asubuhi hadi jioni. Wote hawa wametoka kanisani, waulize wamesomewa maandiko ngapi? Si wako hapa? Wewe si unajua umesomewa ni ngapi wewe? Wathomerwo maandiko maigana? Wewe unaamka asubuhi, unakuja kwa kazi, jioni kwa nyumba, uko na televisheni, Baba Shirandula, sijui nani, unalala, unaamka, alafu sade andiko moja. Shetani unafikiria ni nyanya yako? Hutawezana eh? Kwa sababu anashindwa kwa neno. Neno ndio linamshinda shetani, si kwa sababu ya mateke. Lakini leo unapata ya kwamba watu wameingia kwa makanisa, wamejaa, unasikia the praise and worship, nyimbo tu, nyimbo tu, nyimbo tu, alafu nyimbo za ajabu. Wacha nikuulize, hebu nipe 69:12 Zaburi.
inasema
Sio nyimbo zote ambaye utapelekea Mungu. Ate saa hii wacha niwaambie Wakristo, nyimbo nyingi ambayo Wakristo wanaimba 98% ni za shetani. Na proof sijasema tu, wewe unataja Yesu ndani, lakini Mungu hakubali. Soma andiko
69:12, waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Zaburi, waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Kuna nyimbo ambazo zinaitwa nyimbo za walevi. Yaani saa hii ukakuja wewe ni kanisani, munaiba, munacheza, alafu mlevi anakuja anachukua rhythm ile mlikuwa nayo, tum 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 tum, munacheza, munacheza, munatikiza kiuno, hata ni Mungu mnaibia. Mlevi anakuja naye anaanza kutikiza kiuno, na mko kwa ibada, ni Mungu mnaibia. Na kwako naye klabu kuibwa aje? Klabu nao waibe aje? Nyimbo za walevi, hebu sikia. Yawe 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 kwa wamama yawe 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 kwa wamama yawe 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 kwa wazee yawe yawe.
E Yawe, e Yawe, e Yawe, e Yawe, e Yawe, e Yawe, e Yawe.
47:7 Zaburi. Sikia.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ndio Mungu ndiye Mungu wa falme zote.
Imbeni kwa akili, akili,
Aha. Muibe kwa sasa hiyo wimbo ya yawe yawe, wacha tuibe kwa akili. Wacha tuibe kwa akili, kwa akili.
akili.
Yahwe ni Kiebrania, maana yake Mungu. Sasa tusiibe kwa Kiebrania, wacha tuibe kwa Kiswahili. Mungu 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 kwa wamama Mungu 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 Mungu.
E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu.
Hiyo ni wimbo.
Hiyo hivyo. Hata sasa ukaenda kwa Uhuru, ukakuja ukamwambia Uhuru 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 Uhuru, si atakuuliza haya mgojo.
Huru, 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 utabeba mpaka huko juu.
Hatari. Na watu wamekaa tu makanisani wametulia, wanaona sawa, tuko sawa. Ndugu zangu, ni kuna hatari, na hatari haiko tu kwa kilabu. Unajua watu wanafikiria watu ambao wamekosea ni wa kilabu. Unajua nini? Watu ambao hapa sijui ni loji hapa, inawezekana hapa kuna makahaba hapa juu, unajua hilo? Inawezekana kwa loji kuna makahaba, unaona eh? Watu kama pale vile tunapitaka tunakuta wengine wamesimama hivi, wamesimama hivyo, wewe unafikiria kuna mtu amegoja, wako duka wanauza, wanaitwa makahaba. Lakini Yesu alipowazungumzia hao na watu wa makanisa, hebu sikia 21:32, 21:31 Mathayo. Yesu alikuja ufalme wa mbinguni, makahaba, watoza ushuru watakuwa wa kwanza kuliko watu wa kanisani, kwa sababu watu wa kanisani vichwa gumu, vichwa gumu. Amejaa tu pasta wao, amejaa tu Kanyari, amejaa tu Ng'ang'a, amejaa tu Awori. Hata ubiri na wewe si Awori, hata kusikiliza, hata ubiri na wewe si Ng'ang'a, hata kusikiliza. Mama Rosa amevuvuka, Mungu wetu amevuvua. Mama Rosa, Yehova Mungu wetu. Alafu mnataka tupate nini? Mnaiba hiyo yote, baadaye mwisho mwisho mnatakaje? Soma andiko.
Inasema, je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Aha. Je, katika hao wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Hapa kuna kisa. Kisa hiki ni watoto wawili walitumwa na baba yao. Mmoja akaambiwa utaenda, akasema nitaenda. Na mwingine akaambiwa utaenda, akasema siendi. Baadaye akakuja akasema pole, nisamehe baba, nitaenda. Sasa Yesu anaulizwa nani aliyefanya vizuri? Yesu anaongea chini, twende vitu.
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia,
Aha. Amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu
wanatangulia mbele yenu.
kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
Aha. Kwa sababu gani? Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimusikilize.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Aha, ndio hamukutubu baadaye. Unaona watu ambao wanaenda makanisani, hata ukaangalia saa hii watu ambao wametoka Kingdom Seekers hawezi simama hapa. Watu ambao wametoka kwa Awori, maana hapa nguo ndefu ndefu ziko wapi hapa? Unataka kuniambia wapite? Wanapita, lakini si Awori na hubiri. Kama ni Awori wangekaa, lakini pengine Awori anawapoteza. Ninawaambia kweli, lakini hawataki kweli, wanataka uongo ya Awori. Mwalimu wangu Timotheo wa kwanza 4:1.
Naam, Timotheo ni wa kwanza.
4:1. Biblia inaongea kila kitu. Watu wote wako Nakuru wanajulikana na Biblia. Soma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Aha. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho ambayo ndio tuko,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Ya watu wengi leo hawataki ujumbe wa kweli wa Mungu wa kuokoa, wanapenda uongo wa shetani. Shetani ameleta wahubiri, shetani ameleta manabii, manabii wa shetani wamechukua watu wengi. Bwana asifiwe. Lakini ukihubiriwa kweli, no. Tuulize sasa, watu ambao wanapotea wanajulikana ama hawajulikani? Mwalimu, Wakorintho wa pili 4:3.
Naam, Wakorintho wa pili.
Utajiweka wapi wewe? Uko pande gani? Uko pande gani? Sikia, soma.
Lakini ikiwa ndiyo
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea,
haieleweki, kwa sababu wale hawaelewi ni watu wa kupotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao.
So, badilisha microphone, badilisha betri. Amepofusha akili. Usicheze na shetani. Shetani hataki mguu yako. We, hebu sikia. Shetani hana haja na mkono. Shetani hana haja na kidole. Shetani yako na haja na akili. Kwa maana akili ndiyo injini ya mwanadamu. Yote ambayo unayafanya kwa akili, huko ndio chemichemi. Huko ndio chemichemi. Shetani anataka akishashika akili hivyo. Soma.
Inasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
wale walitupeleka polisi Sunday,
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amewapofusha akili zao wasiuamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, sura yake Mungu.
Aliye hawa watu ambao hawataki injili ya Kristo, ambao hawataki kusikiliza, ambao hawaelewi, Biblia inawaita watu wa kupotea. Tuulize Biblia, watu kama hao Mungu atawasaidia warudi ama atawasaidia wapotee kabisa? Wathesalonike wa pili 2:10 hadi 11.
Inasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Soma. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu.
Ati nani?
Mungu awaletea nguvu ya upotevu.
Ati nani?
Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, uongo, ili wahukumiwe wote
Endelea. Wauamini nini? Tuende kabisa, ili wahukumiwe wote.
ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Hawakuiamini kweli. Unaona, watu ambao hawataki kweli wataongezewa uongo kabisa, wahukumiwe kwa huo uongo. Tumeweza kuangalia asubuhi ya kwamba Biblia imesema hii ndoto ambayo tumeisoma, wale ambao wamekuja saa hii ya saa 8, naomba niweze kufanya mkutasari kidogo tu kwa haya hapa. Wale ambao wamekuwa asubuhi, tumesoma hii ni ndoto ya Nebukadneza. Ni ndoto ya Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto hii, lakini ndoto hii ilikuwa ndoto ya Mungu. Alikuwa anataka kumjulisha Nebukadneza mambo yatakavyokuwa siku za mwisho. Tukapata ya kwamba ndoto hii ya Nebukadneza, kichwa chake kilikuwa kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ilikuwa fedha, kiuno mpaka miguuni ilikuwa ni shaba, na miguu ilikuwa ya chuma, na miguu ilikuwa ya chuma, lakini kwenye nyao za miguu ilikuwa chuma na udongo zimeshikamana pale, na hii jiwe ikaiharibu yote sanamu, na jiwe hili ni Yesu. Kwa hivyo tukapata ya kwamba huu ulikuwa ufalme wa Babeli, huu ulikuwa ufalme wa Medo-Persia, huu ni ufalme wa Wagiriki, huu ni ufalme wa Roma, na Yesu anakuja akiwa ufalme wa tano. Kwa hivyo saa hii tuko Roma, tunamngojea Yesu hivi karibuni anakuja. Danieli akawa anajiuliza swali, kwa maana Nebukadneza alikufa na mtoto wake akachukua ushukani. Akawa na maswali Danieli anajiuliza. Mungu akamletea ndoto Danieli, akaona wanyama wanne. Wa kwanza kama simba, alikuwa na mabawa ya tai na alitoka baharini. Watatu kama dubu, na alikuwa na meno na mifupa mitatu na alitoka baharini. Watatu alikuwa kama chui, na yeye alitoka baharini na alikuwa na mabawa ya maine ya ndege, lakini alikuwa na vichwa vinne. Na huyu mwingine alikuwa mnyama mbaya, Alikuwa na pembe 10, lakini pembe hizi zake 10 ilishika pembe moja ikang'oa pembe tatu. Tukapata pembe hizi ni tawala zinatawala mpaka wa leo, lakini tatu zimeondoka, zimebaki saba. Sasa tukaona ya kwamba huu ni utawala wa Babeli. Huyu unafananishwa na Siba, huyu nayo ni Medo-Persia, hii nayo ni Shido. Sasa hii nayo ni utawala wa Kirumi, na tukauangalia utawala huu wa Kirumi tukapata ya kwamba ulifungua kanisa baada ya kuwaua wanafunzi wote hapa. Wanafunzi wote wa Yesu wameuliwa na Roma hapa, Petro, Yakobo, wote wanafunzi wa Yesu wakauliwa na Roma. Na baada ya kuuliwa na Roma wakaweza kuwaua Wakristo waliohubiriwa na wanafunzi wa Yesu. Lakini tukaona ya kwamba walibadilisha njia ya kuwaua watu, wakafungua kanisa Roma, na tukapata kanisa ambayo inaitanishwa na Roma, inaitwa Roman Catholic. Ni kanisa ambayo iko na mdomo lakini inaongea makufuru, lakini iko na macho lakini haina masikio, haisikiagi. Lakini kuongea inaongeaga, lakini kusikia haisikiagi. Na inaongea makufuru, inaongea maneno ya makufuru. Sasa tukapata ya kwamba Roma imepatikana ya kwamba kanisa hilo la Kirumi linapoongea linaongea makufuru kama gani? 2:7 Marko. Hiyo ni makufuru ya kwanza ambayo Roma inazungumzia, na ninataka niweze kuizungumzia.
Inasema 2:7, mbona huyu anasema hivi?
Ndio. Mbona huyo anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi?
isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ambaye kwa hivyo mtu yeyote anadai anasamehe dhambi, hiyo inaitwa makufuru. Lakini kanisa la Roma leo liko na idara inaitwa kitubio, ya kwamba wanasamehe dhambi, lakini kwa mujibu wa Biblia haya yanaitwa makufuru. Kwa hivyo kanisa la Roma linaongea makufuru, na ikawa kanisa la Roma imetabiriwa kwa Biblia tena kwa taratibu sana. Ningetaka tuangalie saa hii alafu tuingie kanisa la Marekani, maana kuna kanisa tatu kwa Biblia. Kuna kanisa la Roma, kuna kanisa la Marekani na kuna kanisa la Mungu. Lakini kanisa la Roma liko na watoto, limewazaa, na kanisa la Marekani lina watoto. Kwa hivyo hapa tunaishi hapa Nakuru, watoto ndio tuko nao wa Roma, tuko na watoto wa Marekani. Lakini nataka niweze kuzungumzia ndani ya Biblia kwa haraka sana kwa sababu ya wakati, maana mafundisho ni mengi, wakati ndio hakuna. Naomba unipe kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:3. Waweke spika hiyo moja isipige kelele.
Wathesalonike wa pili inasema, mtu yeyote
2:3. Aha. Mtu awaye yote
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
asiwadanganye kwa njia yoyote. Aha. Aha. Usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndio, ndio. Aha. Kana simama. Sifa ambazo tumepata, sifa tatu za kumjua mpiga Kristo, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Biblia tayari ishatuambia katika kitabu cha Danieli ni Roma, na katika kitabu cha Ufunuo mwanamke kahaba alijulikana ni Roma. Roma utawala, Roma kanisa. Unaona eh? Biblia inaongea vizuri sana. Roma hii ni Roma ambaye ni utawala, lakini hii ni Roma ambaye ni kanisa ya Kirumi, kanisa ambayo limekalia juu ya mnyama. Wewe umewahi kuona huyu mwanamke? Umewahi kuona huyu mwanamke?
1 2.
Mwanamke ambaye amekalia kwenye mnyama hatujawahi kumuona duniani. Kwa hivyo huyu si mwanamke vile unafikiria. Hii ni njia ya Mungu kuongea. Mwalimu wangu,
Naam.
naomba unipe kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 17 aya yake ya kwanza. Kanisa ya Kirumi, ndugu zangu, ni kanisa ambaye shetani anatumia leo, na Biblia ndio inasema nifukwe kwa OCS ama nifukwe kwa gavana. Soma.
Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Ndio. Aha. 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 Maha. Safi. Aha. Aha. Tuambie.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho mpaka jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Aha. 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 Aha.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, na
Aha. Naomba uangalie kile ambaye tumesoma, na huyu mwanamke na mnyama mwekundu. Hapa tumechora, tukasoma Biblia, tukachora. Hii ni Biblia, tumechora tu Biblia. Hebu rudia tena, wasikilize vizuri na waangalie hapo.
inasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Angalia huyo mwanamke huyu. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, alikuwa na dhahabu na kichwa cha thamani na ruru,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
na alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Aha. Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Aha. Alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Aha. Kumbe mama wa makahaba wote ni nani?
Huyo
Huyu ni Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa tuangalie wakati ambapo anatajwa mwanamke, tukauliza Biblia, mwanamke ndani ya Biblia anasimamia nini? 5:25 wa Efeso.
inasema,
Aha.
enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume wapendeni wake zenu alivyo. Kumbe hapo kuna jambo ambalo Paulo anaelezea mwanaume kumpenda mke. Tumuulize Paulo, hasa unazungumzia nini? Teremka ya 30.
Siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ya mwanaume kumpenda mke ni kubwa,
ila mimi nanena habari ya Kristo
lakini mimi nanena habari za Kristo.
na kanisa.
Hebu maliza.
Lakini kila mtu ampende mke wake.
Unaona habari yake anaongelea Kristo na kanisa, lakini kila mtu apende mke wake. Sasa huyu sio mwanamke vile unavyofikiria, sio mwanamke kama wanapita, no, hiyo ni kanisa, na ni kanisa kahaba, na ni kanisa imekalia mnyama. Mnyama tuliambiwa ni nini? Danieli 7:17.
Inasema,
Mwanamke ni kanisa, mnyama ni nani? Soma.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo kanisa ni mwanamke na mnyama ni ufalme. Kwa hivyo hii ni kanisa ya ufalme fulani, na tukapata kanisa ambayo imesimamia ufalme. Tuko katika ufalme wa Kirumi. Kanisa ambayo imesimamia Roma inaitwa Catholic. Kwa hivyo Catholic ndiyo kanisa inaitwa kahaba na Biblia. Kwa nini inaitwa kahaba? 16:32 Ezekieli.
Inasema,
Kwa nini Catholic inaitwa kahaba na Biblia? Soma.
mke wa mtu azinie
Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Mwanamke anaitwa kahaba wakati atakapoingiza mwanaume mwingine badala ya mume wake, anakuwa kahaba. Sasa huyu mwanamke ambaye ni kanisa, Anaitwa kanisa kahaba kwa ajili ya kufundisha mafundisho ambaye Mungu hajafundisha, ndiyo inaitwa kahaba. Sasa huyu mwanamke kahaba tulipata ya kwamba ni mama wa makahaba. Kwa nini mwanamke huyu awe mama wa makahaba? Ezekieli 16:44.
Inasema kila mtu atumia methali atatumia methali hii kinyume chako akisema,
Aha. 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 Atatumia methali hii kinyume chako akisema, kama mama wa mtu alivyo,
kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
kama mama ni kahaba, binti ni kahaba. Kama mama wa mtu alivyo, ndivyo alivyo na binti yake. Ukimwona binti tabia yake, angalia mama. Tabia ya binti imetoka kwa mama. Kwa hivyo huyu ambaye ni kanisa kahaba amezaa makanisa makahaba. Kwa nini wanaitwa makanisa makahaba? Kwa sababu wanakubali vitu ambavyo hakuna kwa Biblia. Kama Krismasi tuliona kwa Biblia hakuna. Kanisa yote inakubali Krismasi iko kwa Biblia, ni kanisa kahaba, kwa maana inakubali vitu Biblia hakuna. Na kanisa hili tukapata ya kwamba limeleta sanamu makanisani. Wamemchoka Yesu, wamemchoka Maria, wamechoka Petro, wanakubali vitu ambavyo Biblia haijasema. Mtu akifa anaenda purgatory, anaombewa anaingia peponi, vitu ambavyo kwa Biblia hakuna. Katoliki inaitwa kanisa kahaba na Biblia, lakini imejaa, unapoona ina dhahabu. Hakuna kanisa tajiri duniani kuliko hii. Liko na hospitali, liko na mashule, mahali hakuna maji linapeleka, mahali kunatakikana msaada linapeleka, kwa maana ni kanisa tajiri. Ndio unaona ya kwamba liko na dhahabu, sio kanisa masikini. Limevaa mavazi ya kikuhani kwa sababu linataka lionekane kanisa la Mungu, lakini Mungu ameliweka wazi ni kahaba, lakini limezaa makahaba. Ndipo katika Paulo akatwambia siku ya Yesu haiwezi ikakuja usipokuja kwanza ule utegevu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake kwa kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Sasa tuulize, tusije tukawawekelea sifa hizi tatu wanazo kiongozi wa kanisa ya Roma. Sifa hizo tatu ambayo Biblia imetoa wanazo, wanataka kuitwa jina la Mungu. Tunauliza Biblia, jina la Mungu gani ambaye Roma imechukua? 17:11 Yohana, tupe habari.
Inasema wala mimi, inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio Yesu anamwambia Mungu, mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa
Aha. Soma. Kumbe Baba Mtakatifu ni jina la nani?
la Mungu.
Lakini kanisa hili kahaba, kiongozi wao amekaa Vatican. Tulisoma kale ka kitabu kama hoya, tulisoma ya kwamba alisema nitumuinilai Kristo wa gũkũ thĩ aikaraga Roma, baba mũtheru wa riba. Wako na hiyo kitabu korwo wewe mũgathoreki kabisa, unajua hiyo wimbo hujaekelewa. Wimbo 39 kitabu kama hoya, munasema ya kwamba Kristo wa gũkũ thĩ aikaraga Roma ni baba mũtheru. Hiyo ni jambo ambao kwa Biblia hakuna. Sasa Biblia ikasema huyu mtu wa kuasi ambaye anapatikana katika utawala wa Kirumi, yeye kile atakayefanya atakuwa anataka kuitwa majina ya Mungu. Tumempata yule ambaye ako leo katika kiti cha Vatican, anakaa Vatican, anakaa kanisani, anaitwa Pope, lakini anaitwa Baba Mtakatifu. Nani anaweza sema ni uongo? Nani aseme ya kwamba si hivyo? Hata uende kwa OCPD hiyo ni hivyo, uende kwa OCS ni hivyo. Labda Biblia ichomwe tusihubiri, lakini kama Biblia itakuwa kwa OCS hatutawahi kosa. Tũrĩtũraga tũthiaga kwa OCS tugaikio thĩinĩ tukauma, tugathitangwo tukahunjĩria ako arĩa mohetwo, tondu tũgwĩka atĩ tũkũhunjia atĩ tutahubiri aje? Kama hatutahubiri hivi na Biblia inataja, tutahubiri aje jameni? Utajuaje kijiko hicho kijiko? Maana watu wamependa makanisa hii makahaba, hawataki kuambiwa ukweli, wanaumwa.
Kanisa yako kama ni kahaba, kubali, toka mchana. Mbona ung'ang'ane? Wewe ulifungua Catholic wewe ama ulikuta imefunguliwa? Unang'ang'ania nini? Wewe ulifungua Catholic wewe? Si umefunguliwa tu ukapata imefunguliwa. Hebu nipe hiyo katekesi. Hili kanisa ni kahaba, sikia vile inafundisha. Soma kwenye gamba.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Aha. Soma. Kumbe ni kanisa gani?
Katoliki.
Imesomwa kitabu ya Katoliki. Na tumeambiwa wanakuwa kahaba kwa sababu wanafundisha kile ambaye Kristo hajasema. Nipe ukurasa wa 142. Wanafundisha nini Katoliki? Alafu watu ndio huko wamejaa kwa sababu hakuna shida. Kunywa kidogo kuja. Enda dakika 5 ondoka. Huko wamejaa, wamejificha huko. Soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Aha. Wanaulizwa swali. Ni makosa kunywa pombe ama kuvuta sigara?
Ujibu, si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Wanajibu aje? Wala mbona isikuwe kahaba? Mbona isikuwe kahaba? No ujiria ndo manyue joy. Maguchie thigara. Kindu uramenya kina mwene guthondeka. Ameandika hii kitu inadhuru afya. Alafu kanisa inaambia watu wavute sigara. Mimi Ndasha nilipozaliwa nimelelewa karibu na kanisa Katoliki. Nimekuwa nikienda mazishi ya Katoliki. Mimi mwenyewe nimeona padre wahubiri wa Katoliki wanavuta sigara wanaingia kwa huduma. Nimeona. Labda wameacha. Lakini mimi mwenyewe nimejionea kanisa ya Katoliki juzi ndio imekubalia watu wa kawaida wasome Biblia. Ilikuwa marufuku mtu wa Katoliki mshiriki kusoma Biblia. Ndio Biblia ikatabiri kanisa hii inaitwa Babeli, mama wa makahaba na machukizo hii, na watu wamejaa huko, president wetu huko. Unataka kuniambia saa hii nikahubirie president wetu hivi ataniwacha ama ataniweka ndani? Unataka kuniambia leo mimi niitwe nikahubirie president wetu ataniweka ndani kama nani? 3:18 Luka. Wahubiri wa kweli hawajawahi kuhubiri na amani duniani. Wacha hivyo, tulikuja kuchukuliwa hapa na magari sijui ya nani, sijui ya nani, sijui nani nani. Wamekuchukua wakatuweka huko ndani, wakatufungia. Unaona eh? Lakini sikia, sisi si wa kwanza kupelekwa polisi, hata sisi ni wazuri. Wacha niwaambie, ukisoma hii Biblia, waliohubiri injili hii tunaohubiri wa kwanza, wacha sisi tulienda tukafukuliwa. Walifukwa wakapigwa bakora sana. Paulo alitolewa nguo akapigwa na akawekwa ndani kabisa. Hebu soma huyo tuone.
Basi kwa maonyo mengine mengi
Aha. Kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu.
aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaribiwa,
Wakati mfalme Herode alipohubiriwa kweli
na yeye kwa ajili ya Herodia
kwa ajili ya kuwa na mke wa wenyewe Herodia,
mke wa nduguye, na maovu
mke wa ndugu yake Herode. Herode alikuwa amenyang'anyana mke, amenyang'anya ndugu yake Filipo mke anaitwa Herodia, akamuoa. Alafu akakuja kwa Herode. Herode akamwambia dhambi yako ni hii, rudishe mke wa wenyewe. Ikawa nini?
aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote.
Ndio aliongeza na hili juu ya yote.
Alimfunga
Abati sasa Herode wakati alipohubiriwa na Yohana Mbatizaji alifanyaje?
Yohana gerezani.
Alimpa pilau, alimpa juisi,
Alimfunga gerezani. Alifungwa gerezani.
Alifungwa wapi? Hebu sikia wahubiri ambao hata mtu akuja kwambie ati Awori ni mhubiri. Mhubiri wa wapi? Awori si mhubiri, Kanyari si mhubiri. Kama wangekuwa wahubiri, serikali ya Kenya ingekuwa adui yao. Hawangeelewana. Hakuna mhubiri wa kweli ataelewana na polisi. Hakuna mhubiri wa kweli ataelewana na president. Ndio nikakuuliza saa hii president wa Kenya ako ndani ya hii kanisa. Na Biblia ikasema wafalme wa nchi wamelewa, wamezini naye. Wafalme wa nchi wamezini nao. Na angalia mapresident wangapi wako duniani ambao si wa hii kanisa. Mapresident, wasomi, sijui nani, wote wamejificha huko.
Na Biblia inasema huyu ni kahaba, na ni kahaba mkubwa, na ndiye mama wa makahaba wote huyu. Sasa wakati Yohana alipokuwa anahubiri ukweli kama huu, Herode alimweka ndani. Wakati alipomweka ndani, baadaye alimkata kichwa. Yohana alikatiwa kichwa gerezani. Hata sisi tuko tayari, kama ni kichwa ni kichwa itaenda, wacha iende. Lakini leo tukakatwa kichwa leo, nyinyi nyote mko hapa mtakuwa wahubiri. Gutire mũndũ ũtakũbatithio ndĩrotinio. Saa hii nikuje saa hii nikatwe kichwa hapa, kuna wahubiri wengi watatokea hapa. Mimi hata ukiniua wataamka wengine, ukiua huyo wengine. Saa hii walihubiri Stefani, si walimuua?
Kabisa.
Si alihubiri Petro? Si alihubiri Paulo? Lakini Paulo akasemaje? Hebu nipe kitabu cha Timotheo wa pili 4:6. Alafu saa hii unapata ya kwamba watu wakiwa kwenye mazishi wanasomea watu hii andiko ya Paulo. Chunga, hii si andiko ya kusomea watu kwa mazishi. Hii si andiko ya kuwasomea watu kwa mazishi hii. Wale ambao wanasomewa na wale ambao wanaweza kudai ni watu ambao wamepiga vita hii, ukapelekwa jela, ukafungwa, ukapigwa. Tuko tayari, tunahubiria Waislamu wananoa visu, tunahubiri, wanasema tutawaua, tunahubiri, wanaenda wanatuvunga, tutahubiri. Soma.
Inasema 4:6, kwa maana mimi sasa namiminwa,
Aha, ndio Paulo wakati alipokuwa anatamka maneno haya, kwa maana sasa mimi namiminwa, aha,
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Aha, ya wakati unaposoma andiko hili, jaribu kusunguka Biblia, ulizia huyu Paulo alipitia njia gani? Amewekwa jela, amepigwa. Kuna mahali Paulo alikuja kuhubiri kwa soko kama hapa, wakampiga kwa mawe akasirai. Wanafunzi wake wakasunguka wakamuombea. Wakati alipoamka aliwauliza, wapi hakujahubiriwa? Wapi ambao injili haijafika? Kwa hivyo injili hii ya kweli lazima ihubiriwe na watu ambao si waoga. Mtu yeyote muoga injili ya Kristo hawezani. Na ndio unaona waoga wote jehanamu inawangoja. 21:8 ya Ufunuo. Gutire kiguoya gigathi iguru, gutire. Hakuna. Ndio unaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wajasiri, akina Paulo walikuwa wajasiri, wakawa waaminifu hadi kufa. Soma.
Bali waoga, waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ate nani? Na nani? Na nani? Na nani? Na nani? Na nani? Na nani? Aha. Ni wapi? Wakati unasikia watu wakihubiri, umewahi wakikwambia waoga wataenda jikoni? Umewahi sikia? Na Biblia imesema kwa sababu injili kama hii utahubirije ukiwa muoga? Na polisi atakuja atakushika, utahubirije? Uko ujiatia present, hamuelewani, utahubirije? Hii injili ya Kristo hauwezi ukaelewana na dunia, no. Sasa Mungu akasema ya kwamba huyu mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, huyu mpingamizi anataka kuitwa jina la Mungu na anataka kuabudiwa. Kiongozi wa Roma saa hii anakaa kanisani Vatican. Wale ambao ni wa chini, hawa ambao wanaitwa mafadha, wanaitwa mapadre, wakati wanapoenda Vatican, na uende Google, uende utafute kwa YouTube, usearch Vatican, uone ya kwamba wanaanguka kifudifudi, wanamwangukia Pope kwa maana wamemfanya kuwa Mungu. Anataka kuabudiwa. Hakuna mtu, mwalimu wangu, kuna andiko linasema Petro
Naam.
Hakupiga magoti.
10:25.
10:25 Matendo.
Matendo inasema, Petro alipokuwa akiingia,
Inasemaje? Hebu sikia. Watu hawa wa kanisa hili wanakuja wanasema Petro alikuwa wa kanisa hili. Urongo. Wotile, hakuna nabii wala mwanafunzi wa Yesu amekuwa wa kanisa ya Roma. Wotile. Wanasema Petro alikuwa pope, wanasema. Lakini sikia, soma.
Petro alipokuwa akiingia,
Petro alipokuwa akiingia,
Kornelio akatoka amlaki,
Kornelio akataka amlaki,
akamwangukia miguu,
akamwangukia miguuni, akamsujudia.
akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema,
Lakini Petro akamuinua Kornelio akasema, simama Kornelio, mimi nami.
simama, mimi nami ni mwanadamu.
Unaona, Petro alikataa kuinamiwa na mwanadamu mwenzake, alimwambia no, usiniinamie. Lakini Pope anaweza kukuambia hivyo, unainama tu.
Hawezi. Atakupapasa vizuri, umefanya kazi nzuri.
Umuinamie hivi Pope, mwanadamu. Hata malaika ambaye anatoka mbinguni hawezi kukubali kuinamiwa. Mwalimu, naomba unipe 19 aya yake ya 10, kitabu cha Ufunuo.
Naam, inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Huyu ni Yohana wa Patmo, alimuona malaika akaanguka miguuni pake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia,
Yule malaika akamwambia Yohana, usinisujudie, usinisujudie.
angalia, usifanye hivi. Mimi
Aha. Aha.
ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Na walio aha.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya.
Kwa nini? Aha. Ndio ya nani? Yote ambaye yule ambaye anafaa kusujudiwa ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Lakini kanisa hili kahaba limeweka kiongozi ambaye ni mwanadamu, wanamuita Baba Mtakatifu, wanamsujudia. Biblia imemsema tupeleke kwa gavana. Biblia imemsema tupeleke kwa OCS. Hata OCS hiyo tumwambie basi, wewe OCS usikuwe OCS tena, enda ukahubiri. Sababu tutahubirije? Mimi naweza kuja kuingilia kazi yako. Mimi kazi yako ni ya kuhubiri. Utaingilia kazi yako ya kuhubiri kivipi? Wewe mimi naweza kuambia leo usiende kushika Al-Shabaab. Mimi ni mhubiri na nina proof kwa maandiko, si payuki payuki. Na kama kuna mtu anadai hivyo na ubiri si hivyo, kiti iko hapo, kalia. Sema microphone iko hapo, sema si hivyo. Si ni mchana, si usiku. Kanisa hili Biblia inaita kahaba, limekalia Roma, utawala wa Kirumi, lina kikombe kimejaa uchafu. Na ndio nikawaambia meza zote za Wakristo. Hebu rudia hiyo andiko 28:8.
Inasema kitabu cha Isaya inasema hivi, maana meza zote zimejaa matapiko.
Aha. Meza zote, unaona meza zote za Wakristo wamekaa tu makanisani, wanapewa tu matapiko. Mtakula matapiko mpaka lini Wakristo? Mtalishwa matapiko mpaka lini? Biblia mumekataa, kuhubiriwa mumekataa. Hebu nipe Matendo ya Mitume, Waibrania 5:11. Mimi naomba angalau Wakristo kutoka asubuhi mumenisikiliza, msikubali kulishwa matapiko tena. Munapewa matapiko kanisani, munapewa matapiko kanisani. Kanisa hili kahaba hii limezaa makahaba. Nitawaonyesha makahaba wake wako hapo. Tumesema kahaba anafuata mama, mtbiti anafuata mama. Hebu soma.
Inasema Waibrania 5:11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena
Ndio ambayo tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, lakini tumekuwa shida kuyaeleza.
katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia.
Unaona, yamekuwa shida kutoka wakati gani ambaye tumekuwa tukihubiri hapa, lakini imekuwa shida kueleza. Sijui gavana, sijui OCS, sijui wekeni ndani, sijui wekeni. Tumepelekwa ndani, tumeiba nini? Ni nini tumeiba?
Tunahubiri Biblia vile ilivyo, na hauwezi ukahubiri Biblia ukapata amani, kwa maana Biblia inaitwa upanga wa Efeso 6:17. Biblia icheki na mtu, Biblia icheki na kanisa ya mtu. Nataka niwaambie, tukakubaliwa hata ile msikiti utaona, tukapewa tu ruhusa ile, ndio utashangaa hakuna kitu. Ndio naona wanaenda kwa OCS. Kama wangekuwa na kitu wangekuja. Unaona hapa, soma.
Inasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu
Aha, ndio ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho, na upanga wa Roho
na upanga wa Roho, ndio
ambao ni neno la Mungu.
ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga, jameni. Hautahubiri Biblia upendwe. Na mimi wacha nikwambie, tukiwa na kikosi ambaye tuko nayo, uoga tuliacha nyumbani. Kama ni kukufa, tuache tukufe.
Kitambo sana.
Reka tukue. Wewe unataka kuniambia watu hawa ambao wako hapa watakulishwa matapiko hata lini? Makanisani wamefunguliwa makanisa tu, wanapewa tu matapiko chafu kabisa. Wacha nikwambie ndugu yangu, hutakula hiyo machafu tena, hutakula hiyo matapiko tena. Nitakuthibitishia hapa, na nataka nikwambie utaelewa. Kama wewe utakubali unapewa matapiko, wachana matapiko, wacha. Mwalimu wangu, Wathesalonike wa kwanza 2:3,
Naam. Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
soma. Aha, ndio maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali
Hii ni kibali tulipata, si ya mwanadamu.
kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa nani? Kwa nani? Sio mwanadamu. Mwanadamu aliyetupa kibali akuje achukue. Mundu na watu wa ile kibali yako ujia okay. Sisi kibali Mungu ametupa. Soma chini.
Inasema tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
Ndio tuwekewe amana Injili, ndivyo tunanavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu.
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Aha, safiri chini, maana
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu.
kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Marisa ni nani?
Mungu ni shahidi.
Mungu ni shahidi. Tumepelekwa kotini, tumepelekwa kwa OCS. Kwa sababu gani? Neno kuujia. Wewe uko tayari kwenda? Uko tayari kwenda? Sikia, Yesu wakati alipokuja akaleta neno tuhubiri, alituambiaje? 10:34 Mathayo. Yesu alituambia msicheze, nimewaletea upanga, mtakosana na watu. Leo hii ukihubiri Biblia, watu wanasema ametutukana, ametutusi, ametusi imani yetu. Ukimuuliza tusi gani? Ni kama Waislamu. Waislamu, juzi nilikutana na mwingine pale, akaniambia wewe tulikukosea wapi? Mimi nikamuuliza hamjanikosea, kile mumefanya mumepotea. Akaniambia wewe unatukana dini yetu. Nikamuuliza tusi gani? Kimya kimya, hawezi kusema. Unaweza kuja uvuke spika kama hii alafu uweze kuita watu ubwa ng'ombe, unaweza pata hiyo? Kama nimetusi mtu fuka mimi, lakini ninahubiri kweli, wanaita matusi. Soma andiko.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Msidhani ya kuwa, msifikirie nimekuja kuleta amani duniani, mla, bali amani iwezi patikana.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Wakati amani itapatikana mkikubali ukweli, watu wote wa Nakuru amani iko. Lakini mkikataa Biblia, amani hakuna. Wahubiri watakuwa wakikuja, munasema ya kwamba tumetukanwa, munasema ya kwamba tumeonewa. 6:10 Yeremia.
6:10 inasema hivi: Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Yeremia. Aha. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Ndio, sikio lao halikutahiriwa
wala hawawezi kusikiliza.
wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Ndio, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
hawalifurahii.
Unaona, Biblia inajua neno la Mungu hawafurahii. Wanasema tumetukano, twende kwa OCS, twende kwa OCPD, Nyahururu tulihubiri. Wakachukua na watu wa Catholic na watu wa Hori wa OCPD. OCPD funga mkutano. Kwa nini wanaongea yetu? Kwani ni nini mnataka kisiongewe mnafanya? Kitu gani hiki? Wewe unaweza kuwa kweli kabisa uko kwa imani ya kweli, alafu uogope imani yako iongewe. Niki hiki waida? Ni kitu gani hiki hautaki kisemwe, unaenda kwa OCPD? Biblia ikasema kanisa lenyewe ni kahaba, si mimi. Biblia ya uga kanisa kahaba limekalia ufalme, na ufalme ndio mnyama, na ufalme huu ni wa Kirumi. Kanisa gani imekalia Roma? Tunaona ni yeye. Kanisa inaitanishwa na Roma, inaitwa Roman Catholic. Tudanganyane nini? Na linaitwa kahaba. Tukiangalia tunapata ya kwamba wanafundisha kinyume na Biblia. We, hebu sikia. Si tumesikia Pope anaitwa Baba Mtakatifu, naye ni bishop wa kanisa ya Roma. Hebu sikia sasa bishop wa Biblia na bishop wa Roma, uniambie wapi wapi. Timotheo wa kwanza 3:1.
Inasema Timotheo wa kwanza inasema hivi,
3:1. Ndio.
ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja
Aha. Ndio. Safi. Aha. Kumbe askofu wa Biblia ili aweze kuingia kwa hiyo kazi, maana ni ofisi, lazima akuje na hizo, awe na mke mmoja, si ndio?
kabisa,
Na bishop wa kanisa hili kahaba ana mke basha,
ana na anavaa pete.
alafu kuja uniambie twende kwa OCS kufanya nini? Bishop wa kanisa la Mungu akuwe hana mke, imesikika wapi? Watu ambao wako hapa na wameoa na wanaenda kanisani wanajua ya kwamba bishop anashughulikia mambo mingi hata ya ndoa. Sasa enda leo mkosane bedroom na mke wako, alafu muende kwa bishop huyu wa kanisa hili ya Roma, atajua bedroom kuna kuwaga nini, atajua bedroom kuna nini huko, na yeye ni bashara. Ndio Mungu akaweka lazima awe na mke. Aya 5.
Inasema yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
atalitunzaje kanisa la Mungu?
ati
Atalitunzaje kanisa la Mungu?
popo ako na mke,
Hana,
ako na watoto, atatuzaje kanisa?
hana, na anaitwa baba.
Yaani Wakristo, hii matapiko mtakula lini? Mtakula mpaka lini? Yaani nataka kuniambia kutoka Catholic wewe, shida yako nini? Catholic waikara wiki ati ya Catholic. Catholic wetereire ki? Mataiko. Uchafu ndio naenda kukulishwa huko. Na Biblia imeita Catholic, imeita mwanamke kahaba, na ni mama wa makahaba, amejaa machukizo, anafundisha uongo. Watu wengi wametoka kanisani leo, wamefanya leo Sunday ni siku ya ibada. Nani aliwaambia? No amwirie Sunday ni guthie kanitha. Huyu mtumia huyu mwanamke huyu ndio amesababisha hii shida yote hii. Huyu tumemsoma, aliamua Sunday ikuwe ndio siku ya ibada, na Mungu alisema Jumamosi. Watu wakakataa Mungu, wakakubali huyu kahaba. Na ndio Biblia ikasema sio yeye peke yake kahaba, Yeye ni mama wa makahaba. Mtu yoyote anakubali mafundisho ya huyu mtu anakuwa kahaba. Mundu wothe kanitha yothe ĩtĩkĩtie Sunday ni thabatũ, kahaba. Uruke juu, uanguke chini, uchike, ulie, uende kwa gavana, uende kwa OCS, ni hivyo. Labda ukuje ukalie kiti. Hebu sifanye, wachie hiyo kiti hapo. Mundu wothe ũraigua nĩ aingĩrĩirwo biũ na kĩrĩa tũrauga nĩ maheni, gĩkĩ gĩtĩ ũria kĩũria, sema hiyo ni uongo. Kanisa yenye ilileta Sunday ni hii kahaba, na watu wote wameamini Sunday ni siku ya ibada, wanakuwa watoto wa kahaba. Hebu nisaidie Amosi 3:2, watoto wa kahaba itakuwaje? Hosea.
Inasema Hosea 2 aya yake ni ya 4.
Nisomee.
Inasema, naam, sitawaonea rehema
Inasemaje? Naam, sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana wa unaona, hata watoto wake hawataonewa rehema, kwa maana ni watoto wa uzinzi.
watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Saa hii ninakuhubiria Krismasi kwa Biblia hakuna. Ninakuhubiria utoe masanamu kwa siko yako. Ninakuhubiria toka kanisa iko na masanamu, wewe unataka kukaa huko, wewe ni mtoto wa huyu kahaba. Na ni Biblia inasema, sio mimi. Niĩ ndarĩkia kũhunjia harĩa hothe ũkunyona, korwo nĩ cai ndĩranyua, njĩra mũhunjia tũnyue cai, sina shida. Mimi wewe si adui yangu. Kaa kwa kiti na kaa kwa kiti hapo, na usikue umekunywa pombe ukuje pengine kuzuia mahubiri nilikuwa na ubiri. Kama utakuwa soba, mpe maiki. Habari yako? Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Francis Ndacha, na wewe
Cloud Jage Mwangi.
unaitwa Mwangi?
Kabisa.
Mwangi kwa ate?
Kutina Urui.
Okay. Swali yako gani?
Swali yangu ni moja tu. Nilikuwa nauliza kilo safi tu.
Uliza tu, hapa umekubaliwa.
Mbona watupilia kijiti?
Kijiti.
Kabisa.
Kijiti.
Hata Musa wakati ulikuwa baharini pale hakuwa kijiti.
Ampe huyo. 13:13 Mathayo. Mbona nahubiri na kijiti? Sikia hiyo.
Inasema 13:13, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Aha. Mathayo. Kwa sababu hii. Aha. Unaona? Angalia pale. Angalia pale kwanza. Mpe maiki. Unaona nini huko?
Kwa sababu hayo,
Nasema nao kwa mifano.
kwa mfano
Kwa hivyo mimi natumia nini?
yako.
Mifano.
Hapana.
Mpe maiki. We tuonane. Ile kitu ambayo nataka nizungumzie ni ya kwamba kanisa hili ni kahaba. Na kanisa hili lina mafundisho ambayo ni nje ya maandiko. Ndiyo Biblia inaita kahaba. Tumepata ya kwamba wanasema ya kwamba Pope ni Baba Mtakatifu. Na hilo ni jina la Mungu wamechukua. Huyo Pope amesema ya kwamba watu wanaweza wakaenda kutubia dhambi zao kwa padri. Hata kitubio, mimi nimefanya bura bura bura, unaambiwa lala hapo, chwa chwa, umesamehewa. Ama unaambiwa palilia maua ya kanisa. Wapi? Kufuru. Kanisa hili, hebu nipe hii katika simu yao hii, ukurasa wa 31, maajabu ya Musa. Alafu watu wamejaa kwa hii kanisa ambayo Biblia inaita kahaba. Umai, tokeni huku bwana. Msifurahie kuambiwa kujeni mkikunywa pombe. Msifurahie hiyo. Umai huku. Umai kanitha ĩno. Umai kanitha Soma.
Tunampenda sana Maria
Wanaambiwa tunampenda sana Maria,
kwa sababu ni mama yake Yesu,
ati kwa sababu ni mamake Yesu.
na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Ndio.
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako utakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Ndio.
Atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji.
Sikia. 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 Ati uchukue picha ya Mariamu uende uweke mahali unalala, itakukumbusha umuombe. Mariamu unamuomba kama nani? Atakuwa pamoja nawe, atakuombea kwa Yesu. Biblia gani jameni? Muombezi wetu ni nani? Yaani Wakristo mmechanganyikiwa kiasi ya kwamba muombezi hamjui. 8:34 Warumi. Wewe maswali yako ieleweki.
Inasema
Ndio. Hebu kwanza nimpe jibu yake. Swali yako mimi nimekatazwa, hiyo sijibu. 3:9 Mtito.
3:9.
Si ati swali yote ikikaliwa hapo najibu. Kuna swali siwezi jibu kama gani? Soma hiyo.
Inasema 3:9.
3:9 Tito.
Inasema hivi, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
Aha. Aha. Hiyo sijibu. Sasa tunaendelea. Kile ambaye tunasoma, soma andiko lenyewe. Toka mbele ya gari jameni. Hey. Pole dereva. Sasa naomba unisomee andiko.
Inasema ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Naam. Oho. Ndio. Maliza. Ehe. Nani huyo?
Yesu Kristo.
Mariamu aliingilia wapi jameni? Alafu naona mtu ana akili tano, si wazimu. Ate Mariamu mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu, akiwa wapi? Mariamu anakuombea akiwa wapi? Kwa nini Yesu atuombee? 7:25 Waibrania.
Inasema 7:25.
Soma. Alafu unaona mtu anaenda kwa kisanamu, ate Mariamu mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu. Bao ni Maria. Soma. Tulienda hapa chini. Unaitwaje? Hapa inaitwaje hapa ukielekea?
Subukia. Subukia.
Hapana, Subukia.
Subukia
Subukia pale wamejenga pale.
hapo juu.
Kuna kisanamu kikubwa cha Maria wamekijenga. Alafu chini yake unajua pale kuna mto. Wametega maji inatokea hapo chini ya Maria. Alafu watu wanatoka bahari wanakuja kuchota hiyo maji. Ati ni matakatifu bure kabisa. Soma.
Inasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
Aha. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
wao wamjiao Mungu kwa yeye,
wale wanaomjia Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote.
maana yu hai.
Swali yako nimekataa brother. Ukimaliza pombe ukuje. Soma.
Piga kelele inaingia hapo. Inasema
Chukua huu mtu, ondoka.
naye kwa sababu
Usije ukanywa pombe ukakuja kuleta hapa. Soma.
hii aweza kuwaokoa kabisa
Aha. Aweza kuwaokoa kabisa
wao wamjiao Mungu kwa yeye,
ambaye wanamujia Mungu kwa yeye.
maana yu hai siku zote,
Aha. Kwa maana yu hai siku zote.
ili awaombee.
Aha. Kumbe Yesu ako hai siku zote. Afanyeje?
Atuombee.
Mariamu ako hai. Mariamu ako hai.
Kufa.
Mariamu amekufa. Mariamu kwa sababu amekufa, tuulize Biblia, anaweza kuwa mwombezi? 9:5 Mhubiri.
Inasema
Biblia kama unapiga hiyo jo na maandiko, soma Mhubiri 9:5.
Mhubiri, Ecclesiastes, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Aha. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote.
Ati nani? Ah. Na Mariamu amefanyaje?
Alikufa, hajui chochote.
Kumbe hajui nini? Alafu ate Mariamu tuombee na hajui. Atakuombeaje? Te Maria mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu. Bure. Kumejaa matapiko. Biblia imesema meza zimejaa matapiko. Mtakula matapiko hata lini wa Kristo? Mukweo matapiko ginai. Mtapewa matapiko hata lini?
Mariamu si mwombezi. Nipe 2:1, waraka wa kwanza wa Yohana.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo.
Lakini kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Wewe unasoma vibaya. Maria
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye mwombezi.
ate nani? Ate nani? Kumbe Kristo ndiye nani? Mariamu aliingilia wapi?
Mwalimu, hata Biblia ya Katoliki inasema ni Yesu, si Maria.
Naam. Kwanza wako na Biblia yao hii. Hebu ichukue.
Hii hapa
Na wacha niulize, wacha niwaambie. Msione hii vitabu tunazo, mfikirie kwamba tunapewa. Unaona? Msifikirie kuna mahali tunaendaga kugawiwa vitabu. Hii kitabu ya Catholic, hebu ichukueni. Hii ni Biblia ya Catholic hii. Ukienda kwa duka inatoka 1600 hiyo. Wanauza hivyo hapo Nyahururu, sijui kama hapa iko. Hebu soma tusikie wanasema nani muombezi.
inasema, wanangu, hayo nawaandikieni msije mkatenda dhambi.
Ah, mwanangu. Aha. Aha.
Lakini kama mtu ametenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo.
Aha. Nani? Si Mariamu.
Hata wao wanajua si Maria.
Kumbe hata wao wanajua si Maria. Alafu wewe unakuja unaambiwa Maria mama wa Mungu tuombee. Mama kahaba. Mama kahaba. Amejaa machukizo, uasherati, wafalme wamelewa na yeye, wamezini na yeye, watu wa nchi, watu wa dunia wamezini na yeye, na amezaa makahaba. Na nikawaambia, kama wewe umetoka kanisani leo, unaamini kanisani kuna ndagwa leo ndiyo siku ya ibada, mama yako ndiyo yule, mama yako ndiyo yule, mama kahaba. Kanisa kahaba linafundisha uongo, limezaa makahaba. Lakini kuna wale wanaitwa Waprotestanti, wanafikiria, unajua kusoma ni kitu mzuri, elimu, kutafuta elimu ni kitu kizuri, lakini kukaa tute utapotea. Watu hawa wa Roma wanaandika, wanasema Waprotestant ni kama mwanamke aliyepotea bedroom akaenda sitting room. Anasema nimepotea, sitakuwa wako tena, na ako bedroom amepotea. Hapa ako sitting room, amepotea bedroom, ako sitting, amepotea. Waprotestant wanaitwa Waprotestant kwa sababu walitoka Catholic, waliprotest, walikataa, wakatoka. Lakini ukiwauliza, Awori, wewe ni Protestant? Ndio. Una protest nini? Kanyari, wewe ni Protestant? Ndio. Una protest nini? Ng'ang'a, wewe ni Protestant? Una protest nini? Hawana jibu. Kama hapa kuna Mprotestant, kali hapa uniambie una protest nini? Wote hawa wa Protestant mama yao ni huyu. Usiwahi kusema wewe ni Protestant, mama yako ndio huyo Catholic. Bado uko Catholic na unadai ulitoka. Kwa nini? Ulikataa ubatizo wa watoto ndio, ukaenda kubatiza kwa maji mengi. Ulikataa mafundisho fulani fulani, lakini siku ya Sabato ukachukua yake. Umeenda wapi? Uthiĩte ũgathiku na we nĩwe wareire Sunday, na wewe wa Sunday angĩgwĩtia Sunday yake rĩ, ũngĩthiĩ kũ? Leo hii Roman Catholic ikawaambia wa Protestant, wachaneni na Sunday yetu, mtaenda wapi? Mtatafuta Wednesday. Alafu nawasikia wa Protestant wakijitetea, sisi si watu wa siku, si watu wa siku, mbona muendagi Wednesday? Si watu wa siku, mbona mnaendea Sunday ndio ibada? Mbona mjawahi badilisha ikuwe Friday? Sisi wewe unahubiri siku. Nani alikwambia siku na Yesu inatengana? Nani alikwambia Yesu na siku wanatengana? Yesu aliweka siku, Roma ikabadilisha. Tufanye nini? Leo hii Unapotaka kutoka Roma, Sunday lazima utoke. Ndakwirama. Labda upishe tu kusema ya kwamba sisi tumeokolewa kwa neema, hatufuati sheria. Unajua kuna ingine iko hapa chini inaitwa Kingdom Seekers. Kuna jamaa ako hapo anawahubiria watu, anawaambia saa hii tuko kipindi cha neema, amri zilikwisha, amri zilikuwa agano la kale, saa hii hakuna amri. Amri ambayo imebaki ni moja, upendo. Kwa hivyo ukiwa na upendo umefaulu. Hapo wanahubiri hivi, kama hako kuja. Anaposema amri hakuna, unamwambia unaiba? Hapana. Kwa nini? Ninapenda. Unazini? Hapana. Kwa nini? Ninapenda. Unaongea uongo? Hapana. Kwa nini? Ninapenda. Unakumbuka Sabato? Hapana. Kwa nini? Sheria ilikwisha. Mbona hii ya Sabato ndio inakwisha? Mbona hizi zingine zote zinaingia kwa upendo? Mbona ya Sabato itoke nje ya upendo? Uko na sanamu? Hapana. Kwa nini? Napenda Kristo. Una sanamu? Hapana, ninapenda Kristo. Una Mungu mwingine? Hapana, napenda Kristo. Unakumbuka Sabato? Hapana. Kwa nini? Sheria ilikwisha. Niko na neema. Naomba unisomee 6:14 Warumi.
6:14 Warumi.
Hii neno linaitwa neema. Hii Waprotestant limewapoteza. Hii neema wamejificha hapo. Mwalimu, kabla hujasoma hiyo, nipe 28:15 Isaya.
Naam.
Waprotestant wamekubali kujificha kwenye uongo wako hapo. Soma tusikie.
28:15
Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Isaya.
inasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
Ndio. Aha. Mumesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikao.
tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
Aha. Tuambie, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio yetu. Mtu yeyote ambaye amefanya uongo kuwa kimbilio amefanya agano na mauti. Sunday worshipers, waabudu wa Sunday na wapenda, kwa sababu mkishika imani mnaishika kabisa, lakini shida yenu ni moja tu, kukosa kusikia ukweli. Hiyo wewe umelewa ka niende walau bijuma kabisa. Wewe ni mzuri, wewe ni mtu wa Mungu, lakini umejificha mahali ya uongo. Soma 6:15, 6:14 Warumi.
Inasema, kwa
Huu hapa unasikia neema, sikia. Kwa maana dhambi.
maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Aha. Aha. Bali unaona hiyo? Kuambiwa hamue chini ya sheria bali chini ya neema, imebeba watu wamekataa sabato ya Mungu, wakidai ya kwamba wao wana neema, sheria hakuna. Unaiba? No. Mbona hii neema haijakubali niibe? Mbona hii neema haijakubali uzini? Mbona neema inaondoaga tu sabato? Naomba watu watano nitumie mfano. Watu watano chap chap, watu watano niwe hii jambo la neema, alafu niingie kwa kanisa la Marekani. Kanisa la Marekani tuliangalie watu watano, 1 2 3 4, tunataka mwingine mmoja, alafu msonge huku kwa maana ya kulia spika. Sikia, neema ilikuja lini na kwa nini ikuje? Naomba usikie huu mfano. Huyu anaitwa sheria. Kwa nini anaitwa sheria? 2:15 Mwanzo.
2:15 Mwanzo, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Yanasemaje? Bwana Mungu Akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Aha. Ndio. Ndio. Kwa nini? Aha. Utafanyaje? Huyu ameambiwa sheria, usikule mti, usikule matunda ya mti wa uzima, usikule matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Ni sheria, utakapoifuja utakufa. Kwa hivyo mshahara wa dhambi ni kifo, na huyu ni sheria. Huyu naye anaitwa dhambi, huyu anaitwa dhambi na hawezi kupatikana hivi hivi. 3:20 Warumi.
3:20 Warumi
Dhambi inatoka wapi?
inasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Ndio. Maliza. Hey, kutabua dhambi ya. Kwa hivyo huyu anaitwa dhambi kwa sababu alimkosea huyu. Hawezi kupatikana bila huyu. Dhambi ni kuvuja sheria, ndio anaitwa dhambi. Kama huyu angekuwa, huyu angepatikana, kwa sababu angevuja nini? Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, analetewa wega wa Ngai, neema. Ndiyo huyu anaitwa neema. Amekuja kwa nini? Huyu ana dhambi. Alifanya nini? Alivunja sheria. Na neema hii inajileta, inaletwa na Kristo. Kristo amekuja kuleta neema kwa sababu mtu ana dhambi, alivunja sheria. Na mimi leo namhubiri Kristo, mimi ni mhubiri. Huyo anaitwa mhubiri. Mhubiri ni huyu, anamhubiri Kristo aliyeleta neema, kwa sababu mtu ana dhambi, alivunja sheria. Sasa tuseme neema wakati ilipokuja sheria ilitoka. Neema ilikuja, sheria ikatoka kwa mujibu wao. Dhambi ilibaki. Ilitoka wapi dhambi? Na dhambi bila sheria hakuna toka. Neema ni ya nini? Na inatakikana mtu awe na neema kwa sababu ni mdhambi, toka. Kristo analeta nini? Toka. Mhubiri, funga kanisa. Hiyo tu. Ukahubiri tu hivyo ya kwamba neema sheria ilitoa. Ndugu zangu, dada zangu, hiyo itakuwa ya kwamba umepoteza watu. Huyu kijana anaitwa Elias, huyu ametoka Uislamu juzi, lakini Mungu amemjalia. Hebu leta hiyo kitabu. Huyu jamaa ametoka Uislamu juzi, lakini ameandika kitabu ambayo kinauliza hivi, mimi hiki kitabu anauliza, is the Ten Commandment the Old Covenant? Hiki kitabu kina maneno ya ajabu ndani. Ukitaka kuelewa sheria na neema, kitabu hiki beba. Ni shilingi 100, Elias anawauzia. Chukua kitabu yako. Ukitaka kitabu hiyo unaweza ukachukua. Kwa hivyo Waprotestanti, wakati mnapokataa sabato ya Mungu, wacheni niwaambie, Yesu wakati atakapokuja, muna kesi ya kujibu. Muna kesi ya kujibu. Kwa nini? Nilisema hivi asubuhi, sabato ni amri ya Mungu ya nne. Na tukasema hivi, tukasema hapa kuna watu wawili hawa. Huyu ni msinifu, amevunja amri ya Mungu ya saba.
Huyu naye ni kufanya sabato kazi, amevunja amri ya nne. Siku ya hukumu imefika. Mungu ndiye huyu. Niwekee hii hapa kasi. Mungu ndiye huyu. Watu hao wawili wamesimama mbele ya Mungu. Mungu amwambie huyu anafanyaga kazi sabato, ingia mbinguni. Alafu ambie huyu enda jehanamu. Huyu atamuuliza Mungu, Mungu, inakuwaje huyu ni wa alivunja amri na mimi nilivunja amri, inakuwaje mimi niende jikoni na huyu aende kwenye uzima? Nikauliza watu ambaye tulikuwa nao, atakuwa ameamua haki? Kama anapeleka wote, peleka. Kama anachoma wote, choma. Sasa hiyo utajijibu, watachomwa ama wataingia. Hiyo jibu ni yako, weka mfukoni. Watu wanachukulia sabato hivi hivi tu, wanaona kama ni jambo Mungu aliparuka, hajui ile maana yake. Mungu alisema sabato watu wasifanye kazi. Sikia 31:15 Kutoka. Si mtu, Mungu alisema. Sikia,
Inasema kazi itafanywa siku sita,
kazi itafanywa siku sita,
lakini siku ya saba
lakini siku ya saba,
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
oha, ndio ati
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
ndio atafanyaje? Mungu ni nani amesema?
Mungu.
Mungu amesema mtu yoyote anafanya kazi sabato anangojea kifo. Alafu nikwambie, praise God, haleluya, utabarikiwa. Riba baba kaparabubushinde. Nikose kukuambia hii, utaenda motoni. Ninakusaidiaje? Ninakusaidiaje? Utabarikiwa. Mungu atakufungulia mibaraka, atafungua, sema kacha, atafungua, somebody say kacha, kacha, riba baba ushinde.
Kacha. Kacha.
Hiyo ndio nataka uhubiriwe hivyo hivyo. Na sabato ya Mungu umekataa. Tukaangalia asubuhi, mwenye ambaye ndiye muhusika wa Sunday anajulikana kwa jina ni nani? Historia chukua historia, tulianzia hapa, watu ambao walikuwa hawako. Asubuhi tumekuwa na mafundisho hii yote ni Biblia. Nani ambao walikuwa asubuhi? Aha, tulikuwa wengi. Hii yote ni historia ndani ya Biblia, na tukapata historia hapa, ndiyo matatizo iko ya Roma, na tukakuja kwa historia hiyo hiyo. Soma tuone.
Remained the official residence of the popes
Remained the official residence of the popes
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Constantine ndio. Aha. Ndio. Nani amesema?
Historia hii.
Nani amesema Sunday ni public holiday?
Constantine.
Ati naitwaje?
Constantine.
Ndiye mwenye dini.
Sunday.
Wewe unapoenda Sunday, jua mwenye Sunday anajulikana na mwenye Sabato ni Mungu. Wewe utachagua njia ni mbili, chagua Constantine ama uchague Mungu. Hiyo utachaguliwa na mtu, wewe ndio utachagua. Siku ya hukumu inakuja, utajibu swali, utaona umehukumiwa kwa kweli, nimekuhubiria, umekubali ama umekubali ama umekataa. Haya yote yako hapa, hii nimehubiri asubuhi. Wale wote ambao hawakuwa, kwa sababu sitaweza kurudia, kitabu kiko hapa, kina mafundisho yote, ni shilingi 100. Chukua sifaji, pelekea watu huko, shilingi 100 peke yake, utapata mafundisho hiyo iko hapo ndani, tunapoelekea kuingia kanisa la Marekani. Hiyo nafikiria kwamba tumekubaliana ya kwamba kanisa ya Roma ndio imefanya hiyo yote na watoto wote tumewajua. Sasa wacha tugeuke tuingie kanisa la Marekani. Lakini tunaposikia kanisa la Marekani, wacha tuweze kuimba wimbo huko hapa. Utaweza kuusikiliza tu.